Wakandarasi wanaosimamia miradi ya maendeleo hususan nishati ya umeme nchini inayofadhiliwa na wafadhili mbalimbali wametakiwa kumaliza miradi hiyo ndani ya muda uliopangwa kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Kauli hiyo imetolewa na kamishna msaidizi wa umeme nchini Mhandisi Innocent Luoga wakati wa ziara yake ya kukagua miradi hiyo jijini Dar es Salaam, na kusema kuwa miradi hiyo itawezesha mkoa wa Dar es Salaam kupata umeme wa uhakika zaidi katika mara tu itakapokamilika ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu. Taarifa zaidi na Zuena Msuya.
Ujumbe kutoka Wizara ya Nishati na Madini na taasisi zake ukiongozwa na Kamishna wa Umeme nchini Mhandisi Innocent Luoga katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo hususan umeme inayofadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Japan JICA, Benki ya Dunia, Serikali Finland pamoja na ile inayofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa lengo la kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa jiji la Dar es Salaam. Mara baada ya kutembelea na kukagua miradi hii, Mhandisi Luoga anasema miradi inapochelewa kukamilishwa kwa wakati inatoa picha mbaya kwa wafadhili wa miradi hiyo, na hivyo kuwataka wakandarasi kuongeza nguvu kazi ili kuikamilisha kwa wakati.
Tumekubaliana ikifika katikati ya mwezi wa 10 tu wao wameshakamilisha kazi zote. Kama haijatekelezeka, tuna mikataba ambayo ni ya kisheria, kwa hiyo taratibu zitafuatwa kulingana na mikataba.
Kwa upande wake, meneja wa mipango na usanifu wa shirika la umeme nchini TANESCO, Theodore Bayona, anasema mpaka sasa miradi yote iko katika hatua nzuri za utekelezaji, kauli ambayo inaungwa mkono na mmoja wa wakandarasi wa kampuni ya CSI Juzar Kasmali.
Kwa kweli miradi tuliyokuwa tunasimamia inakwenda vizuri pamoja na changamoto nyingi tulizo nazo, lakini pamoja na hayo tumekuwa tunashirikiana na hao wakandarasi pamoja na consultant kuhakikisha kwamba zile changamoto tunazitatua.
Tuna imani kwamba miradi kama hizo serikali ya Tanzania na TANESCO wanajitahidi ili kuboresha umeme kwenye mji wa Dar es Salaam. Vitu vyote vinaenda sawa sawa, sina chochote cha kusema kwamba tumekwama huku na huku.
Wajumbe hawa pia wametembelea kituo maalum cha kusimamia mfumo wa umeme Dar es Salaam ambacho kitakuwa na kazi ya kubaini hitilafu mbalimbali zitakazokuwa zikijitokeza katika njia ya umeme.
Kwa hiyo sasa ukiwa hapa kwenye huu mfumo ambao una SCADA system, unaweza uka control substation kwa remote. Kwa maana kwamba kwenye substation kwa tumefunga remote terminal unit.
Baadhi ya watendaji wamewataka Watanzania kulinda miundombinu na wakandarasi kuharakisha utekelezaji wa miradi.
Baadhi ya changamoto ambazo tunazo katika mradi huu ni swala zima la utegemezi kwenye miradi, yaani mradi huu unategemea na miradi mingine inayoendelea katika shirika.
Wakati mwingine tunakuwa tuna kebo yetu ambayo inapitisha mawasiliano, kebo ya fiber. Ni kebo muhimu sana katika shughuli zetu, na zinapokuwa zinakatwa sisi inaturudisha nyuma katika maendeleo yetu ya kazi. Hatuwezi kwenda mbele, inatufaa turudi nyuma kwa ajili ya kuweza kuziunganisha.
Wajumbe hao wametembelea miradi mikubwa mitatu kati ya miradi minne ya umeme itakayoimarisha hali ya upatikanaji wa huduma ya umeme wa uhakika katika jiji la Dar es Salaam, inayotarajiwa kukamilika mwezi wa 10 mwaka huu na kugharimu zaidi ya dola za Marekani milioni 200. Zuena Msuya, Dar es Salaam.